Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma bihi nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tumerudi tena katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul An'am, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 65. Aya ya 65, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme kuwatangazia walimwengu wote kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo, huwa al-qahir qadir, ana uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala ala an yab'atha alaykum adhaba, wa kupeleka juu lenu adhabu. Uwezo huo Allah Subhanahu wa Ta'ala anao. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaamrishwa na Mola wake awambie walimwengu katika zama zote na mahala popote watakapokuwapo, huwa Allahu, huyo Allah tabaraka wa taala, Alqadir, ana uwezo. Miongoni mwa sifa zake ana uwezo ala an yab'atha alaikum adhaba, wa kuwapelekea juu lenu adhabu, min fawqikum au min tahati arjulikum, anaweza akawapelekea adhabu ikitoka juu lenu, kwa maana anaweza akaleta mvua nyingi mpaka zikawa maangamizi, anaweza akaleta kimbunga, anaweza akaleta baridi, anaweza akaleta swaiha, na anaweza akateremsha maradhi mbalimbali. Uwezo huo Mwenyezi Mungu anao. Au min tahati arjulikum, au anaweza akawapelekea adhabu Ikitokea chini ya miguu yenu. Uwezo huo anao. Au yalbisakum shia, au yeye Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya nyinyi kuwa vikundi vikundi, na kila kikundi kikajiona kina haki miliki ya jambo fulani, na kikundi kingine kikahisi nacho kina haki miliki ya kitu hicho. Yakaanza mapambano, yakapelekea watu kuuana. Kinachogombewa hakina maana yoyote, lakini watu wakawa hawana salama, watu wakawa hawana amani, watu wakawa hawana nafuu na maendeleo, ikawa watu wanauana. Ndiyo hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu, au yalbisakum shia, akifanya hivyo wayudhika ba'dhakum ba'sa ba'dhin, akawaonjesha baadhi yenu mateso na nakama za wengine, mukafika mahala mukawa munadhuriana wenyewe kwa wenyewe, hampendani, watoto wa taifa moja, watoto wa nchi moja, lakini mkafika mahala mkawa mnauana. Uwezo huo Mwenyezi Mungu anao. Alafu anasema subhana, undhur, angalia kwa makini, uyazingatie maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Kaifa nusarrifu ayati, vipi tunazipambanua, vipi tunazibainisha, vipi tunaziweka wazi dalili mbalimbali, la'allahum yafqahun. Tunachotarajia watu wazinduke, watu wapate elimu, watu waweze kufahamu, na kwa maana hiyo wawe na tahadhari na Mola wao kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatufahamisha hakuna kinga anapotaka kuleta adhabu yake, hakuna kidonge anapotaka kuleta maradhi yake, hakuna chochote kinaweza kutuhifadhi pale Mwenyezi Mungu anapoamua sasa hawa nataka niwaadabishe. Ndiyo maana akasema kama mnaweza mkasema tutajihifadhi kwa hapa chini ya ardhi tusipate maradhi, ana uwezo wa kuleta adhabu kupitia juu lenu. Kama mtasema tutaweka kinga huku juu maradhi yasitufike na adhabu isitufike, Mwenyezi Mungu anaweza kuileta adhabu kutoka chini ya ardhi. Kama mtasema mote humo tutaweka kinga, Mwenyezi Mungu anaweza kuwachonganyisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe mukawa maadui na mukamalizana wenyewe kwa wenyewe. Dunia tunaishuhudia na sisi ndio tuko duniani. Mataifa yanabomoka, watu wanauana, na kwa bahati mbaya watu wenyewe wanatamka shahada, lakini hao hao wanauana, hao hao wanahasimiana. Kwa hivyo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, waambie. Lakini aya inamalizia undhur, angalia kwa makini, zingatia kwa makini. Undhur, angalia, tafakar, kaifa nusarrifu alayati, vipi tunaziweka wazi, vipi tunazibainisha dalili za uwezo wetu, la'allahum, ili hao wanadamu yafqahuna, waweze kufahamu, waweze kumjua Mwenyezi Mungu na uwezo wake, na kwamba anapotaka lake Mwenyezi Mungu hawawezi wakakaa kati ilo jambo lake Allah lisipite.
Mara nyingi tunaisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi yenye maana kubwa kwamba Mtume anasema idha arada Allahu, Mwenyezi Mungu anapotaka, an yaqdhiya amran, kupeleka jambo lolote kwa walimwengu, salaba ahla luquli uqulahum, kitu cha mwanzo huwanyang'anya wale wataalamu wenye akili. Mungu anawanyang'anya akili zao, wanakuwa kama hawapo vile, mpaka Mwenyezi Mungu apitishe lake. Akisha kupitisha lake, wenye akili akili zao wanarejeshewa, ndio wataanza kupiga kelele. Sababu ni kwamba maradhi yale yamekuja, uchafu ule. Sababu ni kwamba lile limetokea, ilikuwa hivi. Watu wanaanza kuweka mikakati ya kupambana na lile wanalodhani limesababisha maradhi, kumbe alilolitaka Mwenyezi Mungu lishatekelezeka. Kama alitaka wafe watu 10, tayari watu 10 wameshakufa. Nyinyi wataalamu mnakuja kuzinduka, sasa tufanye chanjo, sasa tupige dawa katika mabonde ya maji machafu, sasa tufanye hivi. Alafu munasimama, yaliripuka malaria, lakini tuliweza kufanikiwa kuyadhibiti. Hamkuyadhibiti, bali alipotaka Mwenyezi Mungu, wale aliowataka Mungu waumwe malaria wameumwa, na aliyotaka wafe wamekufa. Nyinyi mnapokuja kusema tunawadhibiti malaria, ni kwamba Mwenyezi Mungu kashaamua kuondosha maradhi yake. Hilo ndilo linalotakiwa lifahamike na kila Muislamu. Anatuambia hivyo subhana. Wakadhaba bihi, anasema wakadhaba bihi, wamekadhibisha kuikadhibisha Qur'ani, qaumuka, watu wako. Anaambiwa Bwana Mtume, wakadhaba bihi, wameikadhibisha Qur'ani pamoja na dalili na hoja ilizokuja nazo, lakini watu wako wameikadhibisha. Wa huwa alhaqu, ili hali Qur'ani ni haki, yaliyomo ndani ya Qur'ani ni haki. Qur'ani imekuja kuwaongoza watu wakaishi katika haki, wakaishi katika twaa, wakaishi katika salama. Lakini waliopelekewa Qur'ani wameikataa Qur'ani kuwa mwongozo wao. Waliopelekewa Qur'ani kwamba Qur'ani iwe muongozo wao, wao wameikataa Qur'ani, wanaiona Qur'ani kama kwamba haina maslahi kwao wao. Anasema subhana, wakadhaba bihi qaumuka, watu wako wameikadhibisha Qur'ani, wa huwa alhaqu, hali ya kuwa Qur'ani ni haki. Qul, sema uambie, lastu alaikum biwakilin, mimi sikupelekwa kwenu nije kuwa mtetezi, nije kuwa hafidhi wa kuhifadhi matendo yenu. Nimepelekwa kwenu niwafikishie ujumbe wa Mola wenu. Faman shaa, atakayetaka, falyu'min, amini ujumbe niliokuja nao. Waman shaa, na atakayetaka, faliyakfur, yuko ruhusa kwenda kinyume nao, lakini aelewe atakaye kwenda kinyume na ujumbe niliokuja nao, fannaru mathwahu, makazi yake ni motoni. Bas, wakadhaba bihi qaumuka, watu wako wameikataa Qur'ani, wameisema Qur'ani uongo. Wa huwa alhaqu, hali ya Qur'ani kuwa ni haki. Ay wakadhaba bihadha alqur'ani qaumuka ya Muhammad, Wahum Quraishun, na kwa wakati ule ilikuwa inawaelekea kauli hiyo Makuraishi. Wa huwa alkitabu almunazzalu, na Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa bilhaqi, kikishikamana na haki na ukweli. Sura ya pili aya ya pili, Mola mtukufu anaisifu Qur'ani, anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani kitabu hiki hakipaswi kutiliwa shaka na wasiwasi kwa yaliyomo ndani yake. Hudan lilmuttaqina, huu ni muongozo ambao Allah ameuleta kwa wale watu wanaotaka kujikinga na moto wa Jahannam. Fa alaihim bilqurani, ni wajibu wao waikamate Qurani, ndio wataokoka na moto. Mtu yoyote atakaye kwenda kinyume na Qurani aanze kuhisabu yeye mwenyewe kuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu Qurani Mungu ameisifu hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alafu akasema ulaika, watu hao waliotajwa sifa zao hapo nyuma, ulaika ala hudan wa ulaika humul muflihun, wako katika njia ya sawasawa. Na kwa kuwa wako katika njia ya sawasawa, hao ndio watu waliofanikiwa. Nje ya Qur'ani hakuna mafanikio. Tayib, anasema hivi subhanahu wa ta'ala, ay wakadhaba bihal Qur'an qaumuka ya Muhammad wa hum Quraish wa huwa alkitabu almunazzalu bilhaqi. Qul, sema uambie tena, lastu alaikum biwakilin, mimi kwenu sikuletwa kama muhafidhi wa kuhifadhi matendo yenu, hapana. Lastu alaikum bihafidhin, mimi si hafidhi kwenu, wa mutasallatin, wala mimi sikusalitishwa kwenu. Innama ana mundhirun, mimi ni mkhofishaji, mimi ni mkhofishaji. Likulli nabain mustaqarrun, habari zote zina wakati wake maalum. Kama watu wanaona adhabu haijafika ni kwa sababu wakati wake bado. Kama kuna watu wanaona kiyama si kweli hawakioni, ni kwa sababu wakati wake bado. Kama kuna jambo lolote lile watu wanaliona halijafika, elewa wakati wake bado, kwa sababu mambo yote kwa Mwenyezi Mungu yamepangiwa wakati wote, mpangiwa wakati wake. Likulli nabain, kila jambo, mustaqarrun, ay likulli khabarin min akhbari llahi, taarifa yoyote miongoni mwa taarifa za Allah azza wa jal, waktun, zina wakati wake, yakau fihi, taarifa hizo zitatokea katika wakati huo, min ghairi khulfin wala taakhirin, bila ya kwenda kinyume na bila ya kuchelewa. Ikifika wakati wake jambo hilo litatekelezeka. Imekuja katika Suratu Qaf, Subhanahu wa ta'ala anasema, nahanu a'lamu, sisi tunajua Muhammad, bima yaquluna, kile wanachokisema wapinzani wa Qur'ani. Tunajua nini wanasema, tunajua nini wanafanya, tunajua wana mikakati gani dhidi ya Uislamu. Nahanu a'lamu bima yaquluna wama anta alaihim bijabbarin, na wala wewe ukupelekwa ukawateze nguvu watu, wacha waseme wanayoyasema. Anaambiwa Bwana Mtume, Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitiri, wewe kazi yako kuwakumbusha watu, hukupelekwa kuwatenza nguvu watu. Illa man tawalla wa kafara, isipokuwa yule atakayepuuza wito huu wa Allah akenda nao kinyume, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbara, Mungu hatomuacha, lazima atamuadhibu adhabu iliyokubwa. Na hapa katika Suratu Qaf ndiyo Allah anasema nahanu a'lamu, sisi tunajua, bima yakuluna, maneno wanayoyasema makafiri. Kama Muhammadi angelikuwa mtume, sisi tushamtukana sana, mboni haijashuka adhabu? Kama Qur'ani ingelikuwa kitabu cha Mungu, mboni huko Ulaya inachomwa moto, mboni haijashuka adhabu yoyote? Kama Mtume Muhammadi ni mtume wa kweli, mpaka kinyesi tumempiga nacho. Sisi tunayajua bima yakuluna, maneno wanayosema na vitendo wanavyovifanya. Wama anta alaihim bijabbarin, wewe sio dhidi yao kwamba uwatenze nguvu. Fadhakir, kazi yako wewe kuwakumbusha watu bilqurani. Mawaidha hayo yanapatikana kutoka katika Qurani. Anakumbushwa nani? Man yakhafu waid, yule anayeogopa makamio ya Allah, huyo ndio wa kukumbushwa na Qur'ani. Lakini si lazima kumlazimisha mtu lazima aifuate Qur'ani, si lazima, si lazima. Ikaja tena katika Suratu Fusilati, Mwenyezi Mungu anasema qul araaitum in kana min indillahi, waulize makafiri ikiwa Qur'ani inatoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, thumma kafartum bihi, kisha nyinyi mukaikataa mkawa mnakwenda nayo kinyume. Man adallu, hivi nani aliyopotea? Aliyopotea anayeongozwa na miongozo iliyotoka kwa Allah, ai anayeongozwa na katiba walizotengeneza wanadamu. Man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, nani aliyepotea zaidi kumshinda yule mtu ambaye anaishi akiwa na wasiwasi Uislamu dini, anaishi akiwa na wasiwasi Mtume Muhammad mtume, anaishi akiwa na wasiwasi Qur'ani kweli inaweza kutuongoza, anaishi akiwa na wasiwasi hivi kweli watu watafufuliwa? Mimman adallu, nani aliyopotea zaidi? Anauliza hivyo subhanahu wa ta'ala katika Suratu Fusilati, mimman huwa fi shiqaqin ba'id, kuliko yule ambaye yuko katika ikhtilafu za mbali kabisa. Sanurihim ayatina, walimwengu katika kila zama tutawaonyesha dalili zetu. Allah anasema sanurihim ayatina fil afaqi, tutawaonyesha dalili zetu katika pande mbalimbali, katika nyanja mbalimbali, katika mambo mbalimbali, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao wenyewe wanadamu, hata yatabayana annahu lhaqu, mpaka watu iwabainikie Allah ni wa haki, Allah hana mshirika, Allah hana mwanzo hana mwisho. Dalili Mwenyezi Mungu atazionesha katika nyanja mbalimbali hapa duniani mpaka watu wakubali Mungu yupo na hana mshirika. Subhanallah. Qul lastu alaikum biwakil likulli nabain, habari zote, matukio yote, mipango yote ya Allah mustaqarrun, imewekewa muda maalum.
Mambo ya Mungu hayajazibishwi na mtu, kwamba mtu kakera sana Mungu aghadhibike achukue hatua hapo hapo. Hapana, Mwenyezi Mungu hapelekwi lugha ya sisi na mihemko. Mwenyezi Mungu Subhana mambo yake yote kabla ya kuumba viumbe alikwisha kuyakadiria, litatokea hili, litatokea hili, litatokea hili mpaka mwisho wa dunia. Kwa hivyo yatatokea kama alivyoyapanga. Pamoja na kwamba unauona leo Uislamu kama hauna mwenyewe, unawaona leo Waislamu kama hawana wenyewe, unaiona leo Qur'ani kama haina mtetezi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Lakini mwenyewe Subhana kila hatua ameiwekea wakati wake wa kuchukuliwa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wa idha ra'aita likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun, na baada ya muda mutajua ukweli wa haya. Wa sawfa ta'lamun, na mutajua maneno haya. Mubalaghatun fil wa'idi watahadidi, ay sawfa ta'lamun, baada ya muda mutajua ma yahullu bikum, nini kitakachowashukia minal adhabi. Mtakuja kujua wakati ambapo kujua kutakuwa hakuna faida tena, maana unajua wakati adhabu yenyewe ndiyo inashuka. Tayib, anasema hivyo Subhana, wasaufa taalamun, na baada ya muda mtakuja kujua. Wa idha raaita alladhina, Mwenyezi Mungu anasema ukiwaona wale watu ambao kwamba yakhudhuna fi ayati llahi, wanaziogelea aya za Mungu kuzichezea na kuzifanyia kejeli na kuzitovokea adabu. Yakhudhuna fi ayatina, Allah anaagiza fa'arid anhum, ondoka usikae na watu hao mahala popote. Qur'ani inapodhalilishwa, Qur'ani inapoondoshewa heshima na taadhima yake, Allah anakwambia fa'arid anhum, wewe ondoka uepukane na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, utarejea pale watakaporejea kuzungumza maneno mengine yaliyokuwa siyo ya kuidhalilisha Qur'ani. Hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha tuwe na uchungu na kitabu chetu, tuwe na uchungu na dini yetu. Mahala popote dini yetu inapozungumzwa vibaya, basi sisi tusikae na watu hao. Kitabu chetu kinapozungumzwa vibaya, sisi tusikae mahala hapo. Mtume wetu anapotovokewa adabu, sisi tusikae na watu hao, mpaka wale watu wawe wanajua Waislamu hawataki kusikia na kumwona mtu yoyote anaitovokea adabu Qur'ani, anaitovokea adabu dini, anaitovokea adabu mtume wa Mwenyezi Mungu. Wawe wana imani na wanajua hivyo. Sio imechomwa moto Qur'ani, nasema ilikuwa ukurasa mmoja tu. Ukurasa mmoja hauna idha jaa, hauna inna a'tainaka, hauna aya moja ya Mwenyezi Mungu. Lazima tuchukie mpaka wajue kwamba mara nyingine wasiichezee Qur'ani yetu. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa idha raaita, ukiwaona, alladhina, wale watu ambao kwamba yakhudhuna, wanaozama, fi ayatina, kuzieleza vibaya aya zetu. Ai idha raaita haulai lkufari, ukiwaona makafiri, yakhudhuna fil qur'ani bitani, wanaingia katika Qur'ani kuidoboa, watakdhibi, na kuikadhibisha, walistihizai, na kuifanyia shere.
Fa'aridhu anhum, ondoka uwe mbali nao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, utarejea kukaa nao pale watakapokwenda kuzungumza maneno mengine. Wakati huo dini imeheshimiwa, wakati huo mtume ameheshimiwa, wakati huo Qur'ani imeheshimiwa. Tunafahamiana, mtume anatakiwa aheshimiwe, Qur'ani inatakiwa iheshimiwe, Uislamu unatakiwa uheshimiwe. Mtu asiridhike Uislamu unatajwa kwa lugha ya kudhalilishwa alafu haumwi, mtume anadhalilishwa alafu haumwi, Qur'ani inachezewa alafu hana uchungu nayo. Hawezi kuwa mtu huyo na imani, hawezi kuwa na imani. Hata yakhudhu, unaweza ukarejea pale watakapozama sasa kuzungumza, fi hadithin ghairihi, katika mazungumzo mengine. Aila tujalisuhum, usikae nao, usikae nao. La tujalisuhum waqum anhum, simama uepukane nao. Hata yaakhudhu fi kalamin akhar, mpaka waingie kuzungumza maneno mengine. Wayadau lkhawda walistihzaa bilquran, waache kuzama na kuifanyia kejeli Qurani. Qala Sudayu, Imamu Sudai anatuambia sababu nuzuli ya aya, kana almushrikuna, walikuwa makafiri, idha jalasu lmuminina, wakikana waumini, waqau fi nabii, wanaingia kumzungumza vibaya bwana mtume, wal Qurani, wanazungumza vibaya kuihusu Qurani. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamtukana mtume, wanaitukana Qur'ani. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawaamrisha Waislamu waondoke mahala hapo. Fa amarahumullahu alla yaqudu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wazungumze maneno mengine. Na hapa tunaweza kuchukua maneno ya Allah akitunukulia maneno ya Ibrahim, laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina amanu ma'ahu idh qalu, pale waliposema liqaumihim, wanawambia ndugu zao, inna buraau minkum, hakika yetu sisi tuko mbali na nyinyi, hatuna ukaribu na nyinyi. Wabada bainana wa bainakumul adawa, na baina yetu na nyinyi pana uadui uko wazi wazi. Hata tuuminu billahi wahda, uadui utaondoka pale mtakapomwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini sisi na nyinyi, bada bainana wa bainakumul baghdha aladawatu wal baghdhau abada, vitu hivi havitaondoka milele, hata tuuminu billahi wahda, paka murudi kwa Mwenyezi Mungu. Na katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Nisai anasema waqad nazzalna alaikum fil kitabi, kumbukeni Waislamu, tumeteremsha muongozo juu lenu, umo ndani ya kitabu chenu cha Qur'ani. Muongozo gani? An idha sami'tum, pale mtakaposikia ayati llahi, aya za Mungu, yukufaru biha, zinakufuriwa, zinafanyiwa kejeli, wayustahzau biha fala taqudu ma'ahum. Aya imekuja kuwaagiza musikae na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wao wazungumze maneno mengine. Innakum, hakika yenu Waislamu, idhan, kama mtaendelea kukaa mahala ambapo Qur'ani inafanyiwa kejeli, mtume anafanyiwa istihizai, Uislamu unafanyiwa bughudha. Idhan mithluhum, mukikaa na nyinyi mtakuwa daraja moja na hao ambao wanaifanyia Qur'ani kejeli. Na watu wanaoifanyia Qur'ani kejeli ni watu gani hao? Makafiri. Watu wanaomkejeli Bwana Mtume watu gani hao? Makafiri. Watu wanaoubughudhi na kuukejeli Uislamu watu gani hao? Makafiri. Kama mtaendelea kukaa, idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa sawa sawa na wao, mtakachotofautiana majina tu. Pengine utakuwa bado unaitwa Omari, lakini ushatoka katika Uislamu. Tuko pamoja eh? Anatuelekeza hivi Subhanahu wa Ta'ala kwamba lazima tuumwe na dini, lazima tuumwe na Qur'ani, lazima tuumwe na mtume, lazima tuwe na uchungu na vitu hivyo, na heshima yetu iko hapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivi kuifanyia istihizai Qur'ani, hata kuisoma mahala pasipostahiki Qur'ani kusomwa. Uko chooni unakidhi haja, alafu ukawa unasoma Suratul Fatiha, wewe unaifanyia istihizai Qur'ani. Uko katika mikutano ya siasa, watu wamekuja wako uchi, watu wamekuja na majanaba, watu wamekuja hawana habari ya Mungu, alafu inasomwa Qur'ani. Hiyo ni kejeli. Ondoka kwanza wakati huo mpaka watu wakimaliza Qur'ani, wewe rudi kama unataka kusikiliza mambo yako. Lakini Qur'ani ya mikutanoni inamaliziwa ile Allah na nyuzi za muziki ndio zinamuhimiza msomaji wake, mtu ndio anasoma Qur'ani. Qur'ani inaposomwa Mwenyezi Mungu ameagiza, fa idha quria alqur'anu fastami'u lahu, isikilizeni kwa kukusudia. Nani anaikusudia Qur'ani kuisikiliza katika mikutano? Wa ansitu, na munyamaze kimya, la'allakum turhamun, kama mnataka murehemewe. Kama haisikilizwi, kama watu hawakunyamaza, kinyume cha rehma panakuja nini? Na kama ondoka, ondoka. Kama mnataka mrehemewe. Mwenyewe aliyoiteremsha Qur'ani anataka Qur'ani isomwe, lakini inaposomwa watu fastami'u la, si ninatee wakusudie kuisikiliza Qur'ani, lakini vile vile ili waifahamu, wa ansitu, mnatakiwa munyamaze kimya, la'allakum turhamun, kama munataka kurehemewa. Kama hamtaki kurehemewa, ikisomwa Qur'ani musiisikilize, ikisomwa Qur'ani musiizingatie. Kinyume cha rehma ni nini? Ni adhabu. Ondoka inapofanyiwa kejeli na istihizai Qur'ani. Tunakwenda pamoja? Tayib. Fa'arid anhum, ondoka, waache watu wanaoifanyia kejeli Qur'ani, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, utarejea pale watakapoingia kuzungumza mazungumzo mengine. Anatuambia hivi Allah subhanahu wa ta'ala, Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ikiwa sheitani atakusahaulisha agizo hili, ikawa mahala anakejeliwa Bwana Mtume ukalisahau agizo, inakejeliwa Qur'ani ukalisahau agizo, anakejeliwa Mwenyezi Mungu ukalisahau agizo, sheitani akikusahaulisha, fala taqud, usiendelee kukaa tena, baada dhikra, baada tu ya pale utakapokumbuka, ma'al qaumi dhalimin, usiendelee kukaa na watu madhalim. Zishasomwa aya 5. Kumbe mimi nilitakiwa nisikae hapo. Usiseme tena Hapa nilipofika tena basi, Ondoka hapo hapo. Hujui Mwenyezi Mungu mahala hapo alipokutaka usikae, alitaka au anataka kuteremsha nini, kinaweza kikakuzoa na wewe. Tumefahamiana? Tayib, anaeleza Mwenyezi Mungu wa in yunsiyannaka, ndiyo ashaitanu, ikiwa sheitani atakusahaulisha, ai in ansaka shaitanu annahya, ikiwa sheitani atakusahaulisha hili katazo, am mujalasatihim, la kutakiwa usikae na hao wenye kufanyia kejeli na istihizai Qur'ani au mtume au dini au Allah, fajalastahum, ukakaa nao, thumma tadhakarta, kisha ukakumbuka, fala taqudu ba'da dhikra, usiendelee kukaa baada ya kukumbuka, ma'al qaumi dhalimin, pamoja na watu madhalim, usikae nao hao. Ai la tajlis baada tadhakuri nahai ma'al kafarati walfusaqi, na watu wahuni, alladhi yahzauna bilqurani, ambao wanaifanyia shere Qurani wa din. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anatafsiri aya hii anasema, aiqum, wewe unatakiwa usimame, idha dhakarta nahaya, ukilikumbuka hili katazo la Allah, wala taqudu ma'al mushrikina, usikae pamoja na washirikina. Shafahamu eh? Usiseme hapa nilipofika tena basi. Ona uchungu na dini yako, ona uchungu na kitabu chako, ona uchungu na mtume wako. Na lau ingelikuwa tuna wanawazuoni na watu wamesimama katika misimamo hiyo, makafiri wasingelitufikisha hapa walipotufikisha. Lakini wanatuchezea, wanatudharau. Kwa sababu gani? Sisi kama Waislamu tuliopo, hakuna anayeumwa na dini yake, hakuna anayeumwa na mtume wake, hakuna anayeumwa na kitabu chake. Tupo tu basi. Lakini ukiulizwa sisi Waislamu utafanya nini? Kupigana hatuwezi, hata kuinuka anapokashifiwa mtume hatuwezi. Kupigana hatuwezi, tushakubali. Hata anapotukanwa Mungu kuinuka hatuwezi. Swala ya Ijumaa inaswaliwa wakati wa adhana, agizo la Mungu, anatoa agizo katika muhkamu tanzilihi, idha nudiya lissalati min yaumil jumua fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a, acheni kila kitakachokuziwieni kwenda kutekeleza swala ya Ijumaa. Mara ngapi Waislamu tena sio wa kuslimu, bahati mbaya au nzuri, wengine tunawajua kwa sura, inaweza ikaadhiniwa adhana ya Ijumaa, mkenda mkaswali mkarudi, bado hao wanaoitwa Waislamu ndio kwanza wako katika kikao kile. Eti siku ya Ijumaa huvaa kanzu na koti, hucheka mie. Kanzu na koti ndio Uislamu? Kanzu na koti sio Uislamu. Mwenyezi Mungu kwa mfano anatuambia alladhina qalu rabbuna Allah, si ndio? Rabbuna Allah, wale waliosema rabbuna Allah, Mungu wetu sisi ni Allah. Wanasemaje? Wanasema qaulan wa itiqadan wa fi'lan, wanasema kwa itikadi rabbuna Allah. Akisha kusema hayya ala alfala, watu hawaoni mahala pa mafanikio zaidi ya kwenda katika swala. Rabbuna Allah itiqadan, rabbuna Allah Qaulan, kwa maneno, rabbuna Allah, fi'lan, kwa matendo. Mikono yao inatafsiri rabbuna Allah, viungo vyao vinasema rabbuna Allah, maisha yao yanazungumza rabbuna Allah, ndoa zao zinathibitisha rabbuna Allah, wake zao wanakaa nao kwa rabbuna Allah, wanamofanya kazi wanadhihirisha rabbuna Allah. Thumma istaqamu, wakathibiti hapo. Tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa ndio watu siku ya kufa wanakufa wakiwa mabosi. Mungu analeta ujumbe kutoka mbinguni, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hakusema Mungu wenye kuvaa makoti siku ya Ijumaa, wala hakusema wenye kuvaa kanzu nyeupe siku ya Ijumaa. Alladhina qalu rabbuna Allah. Tuko pamoja eh? Tayib. Fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin wama 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in. Anasema subhana, laisa 'ala almu'minina shay'un min hisabi alkuffari, waumini siku ya Kiyama hawatahusika na chochote katika hisabu ya makafiri eh? Makafiri watakuwa na yao wenyewe, waumini hawataulizwa wao kwa nini hawa walikuwa makafiri. Wama ala alladhina yattaquna, na si wajibu kwa wale wenye kuishi na takwa ya Mwenyezi Mungu, min hisabihim, hawataulizwa hisabu ya makafiri, hawataulizwa wao min shay'in, katika jambo lolote. Kwa maana laisa ala almu'minina shay'un min hisabi lkuffari, hawataulizwa wao kutokana na hisabu ya makafiri, ala stihzaihim, juu ya zile istihzai zao, wa idhilalihim, na ule upotoshaji wao, idha tajannabuhum, pale waumini watakapowaepuka makafiri wakati wakifanya kejeli zao, ndio hapo Waislamu hawatahusika katika hisabu ya wale makafiri wakiwaepuka. Lakini kama watashirikiana nao, kama hawakutekeleza amri hii, watakiona cha moto hao wanaojidai kuwa Waislamu na hao wasiokuwa Waislamu kabisa. Kwanza Uislamu unatuambia almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote anafuata tabia za rafiki yake. Ndiyo Mtume akatutahadharisha au akatuelekeza, faliyandhur ahadukum, basi kila mmoja wenu akae akitafakari, man yukhalil, nani anamfanya rafiki yake wa kuwa pamoja naye. Leo watu swala inapita, mtu haoni uzito, maskini haoni tabu. Kwa sababu gani? Kashazoea, kashachanganyika na jitu lisilo swali, jitu lisilokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye hana wasiwasi maskini. Hata ukimwambia kuna moto, hana habari yoyote. Fala, anasema wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, ay laysa ala almu'minina shay'un min hisabi alkuffari ala istihzaihim wa idlalihim idha tajannabuhum, watakapowaepuka makafiri, falam yajlisuhum, ikawa falam yajlisu ma'ahum, ikawa hawakukaa pamoja nao. Mwenyezi Mungu hatowachukulia hatua, hata wakitukana huko, hata wakichana misahafu huko, maadam wewe yanafanyika hayo haupo na umechukia, hautakuwa na tatizo wewe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana. Lakini makafiri wengelikuwa wanauona msimamo kama huo unatoka kwa Waislamu, bila shaka makafiri angalau kidogo wangeliweka nidhamu. Shafahamu eh? Na msimamo huo utoke kwa wale ambao tunawaona wao Ndio wanaweza wakasimama kwa niaba yetu. Pakusema pasemwe. Katika hili Waislamu hatutaki, dini yetu hatutaki kuchezewa, kitabu chetu hatutaki kuchezewa. Na kama amani inataka ibomoke, parudiwe tena kufanywa upumbavu kama huu. Watu waandike hivyo katika magazeti yao. Tayib, walakin dhikra, lakini ukumbusho, wakumbushwe watu. Walakin dhikra, lakini ukumbusho, laallahum yattaqun, huenda hata hao wanaofanya upumbavu huo wakafika mahala wakaogopa. Walakin dhikra, ukumbusho, laallahum yattaqun, ay walakinna alaihim, lakini ni wajibu kwa waumini an yudhakiruhum, kuwakumbusha, wayamnauhum, wawazuie, amma hum alaihi, kutokana na yale ambayo makafiri wanayo, minal qabaihi, katika machafu na mabaya, bima amkana, kwa njia yoyote inayowezekana, minal idhati watadhkir, kutokana na kuwakumbusha na kuwapa mawaidha. Hatutaki kuchezewa katika dini yetu, sawa? Lakini kauli ikitoka kwa watu wadogo wadogo kama sisi, haionekani kauli hiyo kuwa na uzito. Kauli ikitoka mahala panapo kauli, kauli inakwenda kama skadi vile. Hatutaki kuchezewa dini yetu, hatutaki kuchezewa mtume wetu, lakini na sisi Waislamu wenyewe tusiichezee dini yetu, tusimchezee na kumdhalilisha mtume wetu. Sisi wenyewe kwanza tumpe heshima bwana mtume, na Mungu ametuambia waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulubi. Mtume ni katika sha'airullah, swala ni katika sha'airullah, kitabu ni katika sha'airullah. Kijuzuu kile asikidharau mtu kijuzuu, kijuzuu katika sha'airullah. Imechapuliwa sehemu ya Qur'ani, imewekwa mule katika kijuzuu kupata uwepesi wa mwanafunzi kuweza kusoma, lakini ni katika sha'airullah. Adhana ni katika sha'airullah. Kuna maneno yanazungumzwa zungumzwa huko, kuna zogo, watu huwa wanataka kustarehe, wengine wamelala. Sasa adhana zinawapigia kelele watu bwana. Ile ni sha'airullah, na hatukubali kuondoa adhana katika minara. Watu watafahamuje kama watu wanaitwa katika swala? Na maana ya adhana asili yake ni hiyo. Hatukubali, lazima sha'airullah ziwe zinaendelea. Walakin dhikra la'allahum yattaqun, wanaweza wakaogopa, wanaweza wakakumbushika. Anatuambia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, Dhikra, ukumbusho. Walakin alaihim an yudhakiruhum wayamnauhum amma hum alaihi min alqabaihi bima amkana, kwa namna inavyowezekana, min alidhati watadhkir, katika mawaidha na kuwakumbusha. Wayudhhiru lahumul karaha, Waislamu wadhihirishe kwa wale wanaoichezea dini yetu na mtume wetu, wawadhihirishie nini? Alkarahata, wawadhihirishie kwamba sisi tunachukia. Laallahum yajitanibuna alkhawdha fil Qur'ani, yawezekana wao wakajiepusha kuingia kuichezea Qur'ani, hayaa minal mu'minina, kwa kuwaonea haya waumini. Tukizungumza Qur'ani hapa Waislamu watainuka, shafahamu eh? Tukimzungumza Muhammad hapa Waislamu watainuka. Tukiendelea kikao hichi kukaa mpaka wakati wa adhana, tutabaki watu watano hapa, Waislamu hawakai adhana ikisha kusomwa. Ingelikuwa Waislamu wananyanyuka katika hali kama hiyo. Watu wanawaogopa watu, Watu ambao hata akenda msalani hawezi kuzuia choo kisitoke, wanamdharau ambaye unaweza ukatia chakula tumboni kisende, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wanawaogopa watu na kuogopa nafasi zao na kuogopa anaweza akaambiwa mdini. Eti dunia hii kuambiwa mdini ni aibu. Umefahamu eh? Kuambiwa huyu mdini huyu, mtu anaona aibu. Tayib, wanaweza wakaacha kadi taraku majalis, mkiwazungumza Waislamu wataona haya hawa. Idha raauhum, wakiwaona hao Waislamu, kadi taraku mujalasatahum, wameacha kukaa na makafiri eh? Qala Ibn Atiya yambaghi lilmu'mini an yatamathala hukma hadhihi alaya, yatakikana kwa Muislamu aishi na hukumu ya aya hii ma'al mulhidina, pamoja na wapinzani wote wa dini. Tukizungumza wapinzani wa dini pamoja na wapinzani wote wa dini, makafiri wote, muumini anatakiwa aishi kwa kwenda sambamba na aya hii. Wa ahli aljadali wal khawdhi fihi, na watu wanaozama katika dini. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum, pazingatie hapo. Allah subhana anasema wadhari alladhina, waache wale watu ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban, michezo ndio wamefanya dini yao, wanatoa uwezo wao wote, usajili mwaka huu uwe bora kwa sababu tumekosa makombe miaka miwili iliyopita. Umefahamu? Laiban, michezo ndio wameifanya dini yao ya kuipigania. Kule katika aya nyingine Allah anatuambia hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi alafu watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum. Watu leo hawaipiganii dini ya Allah, wanapigania usajili. Leo watu hawapiganii dini ya Allah, wanapigania kujipendekeza kwa watu fulani. Unaweza ukasikia mtu kanunua picha ya mtu milioni 200, lakini msikiti unadaiwa pesa za umeme. Nyumba ya Mungu inadaiwa, yeye ananunua picha milioni 200 kwa sababu panataka kujengwa ukumbi wa kisasa wa taarab. Umefahamu? Taib, wadhari alladhina, basi wewe Muislamu wa kweli waache wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban, michezo ndiyo dini yao, walahawan, na yale mapumbao ya kidunia wao ndio wameifanya dini yao. Katika aya hii tunapita mara nyingine, tumesema kuna tafsiri mbili: ima watu wameifanya michezo ndiyo dini yao, au dini yao ya haki wameifanyia nini? Michezo. Kuna dini ya haki lakini wao hawaipi thamani, wanaifanyia michezo na kuipuuza. Au wao michezo laiban wa lahwan ndo wamefanya kuwa ndo nini? Ndo dini yao. Taib, ay utruki hadhihi alfajara, waache wauni hawa waovu, alladhina takhadhu dina alladhi kana, dini ambayo ilikuwa yambaghi, yatakikana ihtiramuhu, dini hii ilikuwa inatakiwa iheshimiwe, wataadhimuhu, dini hii ilikuwa inatakiwa itukuzwe. Wao badala yake wakafanya laiban wa lahwan yastahziunahum bihi, wanaifanyia shere na kejeli. Mtu anaweza akawa na mapesa mengi, basi kikofia na yeye kikimpitia anatia shilingi 200 kama shaharani, wakati kumbe alikuwa na uwezo wa kuchukua dhamana ya kutia umeme wa mwisho wa mwezi mzima humu msikitini. Shafahamu eh? Haamini kama pesa anazotoa haamini. Katika wiki zilizopita na miezi iliyopita Kulikuwa na bwana mmoja analia na usajili wa Simba, tena ana jina la Kiislamu, analia kabisa katika mitandao kule. Vipi Simba sisi inatuuma? Unaumwa kwa Simba mpaka unalia? Subhanallah. Hiyo ndiyo hali. Wenye miembeni yao wana miembeni yao, wenye ujamaa yao wana ujamaa yao, wenye mwembeladu wana mwembeladu. Yuko tayari mtu afe kwa ajili ya mwembeladu. Hivi ukifika mbele za Mungu katika masala utakayoulizwa kaburini, mwembeladu imo? Utaulizwa wewe ulikuwa katika chama gani, mwembeladu au mwembe likunda? Huulizwi, ukafe huko. Ushafika miaka 50, 60, ushastafu. Kama ulivuruga miaka yote hiyo ushavuruga. Una miaka 60 bado unakwenda kukata kadi ya kuwa we mwana Small Simba. Baada ya kukata kadi we kwenda kwa Mungu. Eh? Bado ungali unatafuta kadi tu, tunataka tufufue Small Simba bwana. Tunataka tuifufue Small Simba. Unataka kuifufua Small Simba, una miaka 60, mpaka mamlaka imeshakwambia wewe hutufai tena katika kazi, pumzika. Unangoja nini? Kufa sio? Bado mpaka hapo unakwenda kutafuta kadi ya Small Simba, nataka niwe mwanachama hai kwa sababu tunataka kuifufua Small Simba yetu. Hebu kata kadi ya kwenda zako Mwanakwerekwe. Umefahamu? Small Simba si unaijua? Si iko hapa hapa Unguja au? Sahi. Wadhari ladhina, wewe usikate kadi ya Small Simba, waache wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban wa lahwa. Acha wapapanie kadi za Small Simba baada ya miaka 60. Wao wanakwenda kukesha kwa ajili ya Small Simba. Usikeshe kwa ajili ya Small Simba, kesha kwa ajili ya kujisogeza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Anatuambia hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ukiota nywele nyeupe anakuheshimu, basi na yeye muheshimu. Usiende kutafuta mimi ndo tunaanza tena mashindano ya nini hapo tunaita yamle yamle. Ndio kwanza ungali unatafuta uwanachama wa kuwa we msimamizi wa yamle yamle. We unangali na yamle yamle. Wadhari ladhina, wanaoshughulikia yamle yamle waache, wanaoshughulikia Small Simba waache. Wewe Mungu kashakufikisha miaka 60, umebaki mitatu tu ya kuishi wewe, kama hujui hii miaka mitatu, rudi kwa Mola wako atakupokea. Wadhari ladhina takhadhu dinahum laiban wa lahawa. Kwa nini? Wagharratuhumul hayatu dunya, wamedanganywa hao na uhai wa ulimwengu. Hata wana miaka 60 hawajioni. Kama ungelikuwa mdogo, una wewe una digrii, una udaktari, mboni umeachwa kazini? Lakini dunia watu bado inatudanganya kama kwamba inatupa matumaini ya kuishi sana. Wagharratuhumul hayatu dunya, dunia watu imewadanganya, wanajiona bado wadogo. Anasema hivyo subhana. Imekuja katika aya nyingine, Suratul Hijri, Allah anasema dharuhum ya akulu, waache wanaopenda kula waishi na dunia yao kwa ajili ya kupigania kula. Kuna watu wanaishi katika dunia kupigania kula, ushafahamu? Wao katika kula kwao wako vyovyote na iwe, lakini wapate kula. Ndio Mungu anasema dharuhum, waache hao wapigania tumbo, ya akulu wale, wayatamatau, wastarehe kama wanyama, wayulhihimul amalu, Bado wanapewa matumaini, wanapumbazwa na matumaini tu, wanapumbazwa na matumaini. Yulhihimul amalu fasaufa yaalamun, lakini baada ya muda mfupi watakuja kujua kwamba walipumbazwa kweli, lakini wakati huo wanakuja kujua hakuna cha kuwasaidia tena. Katika Suratul Mursalati anazungumza Mwenyezi Mungu na watu waliozama katika dunia, anawaambia kulu watamattau, kuleni stareheni, kalilan, katika huu muda mchache mliopewa duniani, lakini kwa mwendo mnaokwenda, innakum mujrimun, nyinyi ni waovu. Wailun yauma idhin lilmukadhibin wa idha qila lahum irkau, wanapoambiwa jamani, jua limekwisha, rudini kwa Allah mswali, swalini kikweli, la yarkaun. Wailun yauma idhin lilmukadhibin. Allah anauliza fabi ayi hadithin, yaje maneno ya nani? Nani aseme? Yuuminuna, watu watakayoyaamini kwamba maneno haya tukiyakamata yatatufikisha salama kwa Allah. Nani aseme? Anasema hivyo subhana. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatu dunya wadhakkir bihi, wakumbushe kwa Qur'ani. Na hicho ndio kinachofanyika, tunawakumbusha watu kwa Qur'ani na small Simba zao na mwembe ladu zao na Yanga zao, wajue kwamba hivyo ni vitu vya dunia, ni vitu ambavyo havitamshika mkono kwenda salama mtu kwa Allah, arudi kwa Mola wake subhanahu.